Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzungumza taarifa mbalimbali za kimichezo. Nipo Magomeni Mpira Pesa, sehemu ambayo wamefanyia Albadili wao mashabiki wa Simba walitangaza, lakini tayari imefanyika. Nipo na Shabani atuambie imeendaje, lakini pia changamoto gani zilitokea kwenye hii Albadili. Shabani, upo vizuri?
Niko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko salama kabisa.
Na mambo yanasonga
Mambo yanaenda vizuri, uchovu tu toka jana nimeamka asubuhi sijalala mpaka sasa hivi hapa.
na umekesha.
Nimekesha usiku kucha, na sio tumekesha kwa kupiga story, tulikuwa tumekesha kwa jambo letu ambalo tulilizungumza na tulitimiza makusudio ya lile jambo tulilosema.
Sawa.
Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, jambo limepita salama, niseme alhamdulillah.
Sawa, jambo limeenda salama. Pengine lilikuwa ni jambo la aina gani? Pengine tuelezee kwa kifupi namna ambavyo limeenda. Wageni ambao sasa umetokea.
Jambo la kawaida tu, jambo la kawaida, kila mwanadamu kumuomba Mwenyezi Mungu wake. Kwa hiyo sisi wana Simba kwa upande wetu ligi imesimama, kuna timu zinasajili, kuna timu zinajipanga kuelekea katika msimu ujao. Kwa hiyo sisi kama mashabiki kwa nafasi yetu tulisema kipande hiki cha likizo ya ligi na mashindano ya kimataifa, timu ziko AFCON, na sisi tukifanya kile ambacho tunakiona kinaweza kikasaidia timu yetu. Kwa hiyo kuna maneno mengi na purukushani nyingi kuelekea katika ligi hiyo ligi ya kuendelea.
Of course.
Kwa hiyo sisi tukasema kuna baadhi ya vitu haviko sawa, na tulifuata maneno ya mwenyekiti wa bodi mzee Magoli. Alisema kwamba kuna watu ndani Simba ikifungwa wao wanafurahi, ikishinda wananuna. Kwa hiyo tutafanyaje? Na kikao kimetishwa juzi tu, mwenyekiti kimeenda kikao hakikumalizika kama vile watu walivyotarajia, na hatukujadili vile vitu ambavyo tulikuwa tunataka kujadili, baadhi havikwenda sawa.
Sawa.
Kwa hiyo tukasema katika hili kwenye muda wa mapumziko, ngoja tuwaambie na wenzetu kuna vitu tufanye kuhakikisha tunarudi kwenye ligi tukiwa salama. Kuna watu wengine wamefanya kabla yetu, lakini si ahadi yetu ilikuwa tarehe 22 ndo tutafanya, itakuwa mwisho na ndo tutafanya.
Of course.
Kwa hiyo tumeanza jana usiku saa 6, then tumemaliza leo Jumanne saa 5. Na kile tulichokusudia tumefanya, na kila jambo lilienda kama lilivyopangwa. Hamna tuliponasa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sapoti ya wale ya watu ambao walilihitaji hili, kwa sababu kuna wengine hawakuhitaji, wameongea maneno ya kubeza, wengine wamesema vitu vingi, lakini wale waliohitaji kama tulivyokubaliana wametekeleza, na kila tulichokitaka tumekifanya na kimefanyika kama vile tulivyohitaji.
Changamoto gani ambazo umepitia? Pengine nilikusikia unazungumza kuna watu ambao wamekusaliti, pengine hawajahudhuria na wote mlipanga kulifanya hili jambo. Kulikuwa kweli kuna hiyo sintofahamu kwa watu ambao hawajajitokeza, ngali mlipanga wote mipango.
Hamna mtu alinisaliti. Jambo hili tulifanya tukiwa pamoja, ila maisha ni safari ndefu sana. Mnaweza mkapanga hili then baadaye wengine wakapata dharura. Simhukumu mtu kwenye hili kwa sababu hata mimi nimelifanya, lakini labda kuna sehemu nimekosea katika wale watu ambao walikuja, kwa sababu kwenye swala hili tumepokea wageni kutoka sehemu tofauti.
Of course.
Kuna matawi yametoka mkoa wa Pwani, kuna matawi yametoka Dar es Salaam ambao yenye walihitaji kufanya na sisi, lakini kuna tawi limetoka Makunduchi Zanzibar, na wenyewe wameona sehemu ya kufanyia na wataona wamefanya jambo sahihi ni Magomeni Mpira Pesa.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo na wao wa Makunduchi wakaja kuungana na sisi toka jana. Nimewapokea jana mchana kama majira saa 8 na wamefika Magomeni Mpira Pesa, wameishi kwa amani na nimewapokea wenyewe, wameondoka, wameenjoy, wamefurahi. Yaani kwa kusema kweli hamna kitu ambacho walichokiona kwao hakikuwa kizuri kwa walipofika Mpira Pesa. Na tumefika hapa tukakubaliana wote, bwana, hili swala tulifanye. Tumeshirikiana visomo wote toka usiku mpaka leo asubuhi tumemaliza kisomo chetu. Niwapongeze, niwaambie watu wa Makunduchi wamefanya jambo sahihi, na huo ndio wajibu wa watu wa klabu ya Simba.
Kabla ya kutangaza hili jambo mliita press hapa na mkaliweka hadharani, na walikuwepo wanachama wengi pamoja na influencer mbalimbali wa klabu ya Simba walihudhuria kwa kiasi ambao tunawafahamu kwa wale mainfluencer, lakini pia wenye majina makubwa ni mashabiki ambao wanafahamika, walihudhuria kwa kiasi chao.
Mwanzo nimeshirikiana nao wote, niseme ni wapongeze, nimpongeze Kisugu au AKA Baru jina lake halisi Ali Mikoi, lakini mzee wangu Pasi Milioni, nilikuwa na GB 64, nilikuwa na ndugu yangu Sefu kutoka Tanga, lakini nilikuwa na watu wa matawi tofauti.
Of course.
Mimi niseme wote wamesupport katika hili, lakini Kufika kwenye tukio hilo ni kitu kingine, lakini na wao walikuwa wana support hilo na wamesupport kwa kiasi chao, lakini wengine wametoa usuru kwamba kwenye familia usiku kutoa tatizo, kwa sababu sisi tumeanza jana kutoka tatizo, wakasema leo kama watakuja kuwahi sawa, lakini nahisi labda wameshindwa kuja, walijua labda swala litamalizika mapema, lakini sisi saa 12 tumeanza kusoma, tumemaliza saa 5. Kwa hiyo siwezi kumlaumu mtu kwa sababu gani ya kufika, ila wale waliowaona siku ya kwanza wote walikuwa pamoja na sisi, hata kama hawajafika, lakini wamesapoti kila hatua ambayo tulikuwa tunaipitia. Lakini mimi niwaambie wana Simba wapunguze maneno ya porojo na chuki. Chuki wala hazito kujenga, izidi sipungua, utatengeneza dhima kwa Mwenyezi Mungu ambayo wewe hautoweza kuibeba. Leo nimepokea maneno juzi jana, yani toka zoezi hili limetokea
Ikiwa na husu nini pengine vitisho ama
kwamba mimi nimepewa pesa nisifanye, mimi nimepewa pesa nifanye, kwa hiyo kila kitu mimi nimepewa pesa, ila nachangisha watu hela mimi, yani ameongelewa maneno mengi, wengine nimekamatwa, yani kuna vitu vingi vimesemwa. Mimi niwaambie tu, unapoongea mbele ya halaiki ya watu maneno ya uongo kwako ni sahihi, kwa sababu watu wanakuona wanakusifia, ila dhima unayoibeba kwa Mwenyezi Mungu kwa hizo dhambi zako ni dhima kubwa sana. Mimi sikatazi wewe kuniongelea, niongelee hata na yale mazuri ambayo unayafanya, basi usiongee tu mabaya, kwa sababu leo Simba ikishinda sifurahi peke yangu, wanafurahi wote.
Mfurahi wote
Na then jana kuna watu wamelala, lakini mimi toka nimeamka jana saa 2 asubuhi mpaka leo sijalala, lakini kwa ajili ya Simba na kwa ajili ya furaha ya watu wote.
kesha kwa ajili ya Simba.
Inawezekana. Mwenyezi Mungu dua yangu kaipokea, nikatibu tatizo ambalo wana Simba linawaliza na wengine wanakufa.
Sawa.
Je, Simba itakapofanyikiwa kwenye masala yako na baadhi ya migogoro ikaisha, watu wakakaa sawa, sifa zitakuja kwangu, zitakuja kwa nyie wote mnaofurahi.
Of course ni kwa wote.
Kwa hiyo sasa watu wasibeze tunachokifanya, wasibeze. Mungu anaombwa na watu wote. Mimi niseme Mungu sio leo tu. Sisi tumefanya dua hii leo, jana mpaka leo, ila bado tutazidi kumuomba Mungu timu yetu ipate matokeo. Ndio maana hata uwanjani wachezaji wanaenda makanisani, wanaenda misitini, ila then wakitaka kugusa pitch lazima wasali kwa imani walizokuwa nazo.
Sawa.
Pale hawakukumbuki wewe binadamu wala tajiri alowasajili, wanamkumbuka ni Mungu wao ambao wao wanamwamini, wakimuomba kwa staili ile wataenda katika jambo jema. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba walivue joo la chuki. Joo la chuki sio saizi yetu Simba, linatubana sana. Kwa nini uongee chuki kwa mwana Simba mwenzio ambaye unamuona kabisa anapambana? Mimi sisemi mengi kwa watu, najitahidi kwa uwezo nilokuwa nao pale ninapopafikia. Mimi kila Simba ninapoenda kwenye mkoa wa Tanzania naenda.
Support.
Pesa haina thamani zaidi ya muda ninaipoteza. Watu hawajali muda wangu ninaipoteza. Sio kama sina familia, na familia ninapoenda inawezekana kuna kitu nakiona mimi kina save wewe Simba ishinde na wewe ufurahi. Lakini kuna watu wanabeza, wanatukashfu, ila niwaambie Alalbadili kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu wamechangia waliokuwa tayari,
Sawa.
kwamba wao wako tayari kufanya. Alalbadili imechangiwa kwa staili mbili. Wengine wameleta vifaa vya kazi waliokuwa na moyo, wengine wameleta kiasi walichokuwa nacho waliokuwa na moyo. Na nilikuwa nawaambia, unanipigia simu nasema utachangia. Kama unajiona huelewi au hauhitaji kuchangia, usinichangie pesa yako kinafiki, itakuzuru.
Ya maneno.
Bora baki nayo, kanunue mboga na watoto, nunua ugali, kula. Kwa hiyo waliochanga Alalbadili ndio maana imeenda kama ilivyopangwa. Na wallahi kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu, sio nazungumza uongo, kila tunapozungumza, kila kinaposomwa, basi wale wanaosoma wote wanatabasamu toka jana usiku mpaka leo asubuhi,
Kwa tutarajie mabadiliko makubwa sana.
tena makubwa mno, kwa sababu hamna aliyopata shida, hamna aliyodhulika, hakuna mtu alokasirika. Leo watu wametoka, tulichokiandaa tumegawana wote. Kama ni maandazi tumekunywa chai na maandazi, wala hatujala vitu vya maana, maandazi na chai ya kutu ile nyeusi ile. Lakini kila alotoka hapa, aloenda Makunduchi karidhia, aloenda Mkuranga karidhia, aloenda Tegeta sio karidhia, wote walowakilisha hapa, walokuja hapa kwa sababu ya swala hili wameridhia.
Kafurahi. Shabani, natumai hili jambo pia mlipeleka kwa uongozi. Pengine ushirikiano ulikuwaje?
Nilipeleka kwa sababu viongozi tunazungumza nao, na kuna wakati wao wakiwa na shida wanazungumza na sisi kwenye simu. Kuna time na sisi tukiwa na shida tunazungumza. Kuna baadhi ya viongozi niliwatumia message nataka hili, kuna baadhi ya viongozi nilizungumza nao nataka hili. Niseme ukweli, nisimwogope Mwenyezi Mungu. Nimshukuru kaka yangu, ndugu yangu Ahmed. Ahmed ni mtu ambao anatufanya wana Simba tunatembea kwa kuvimba. Ni mtu ambaye anasupport kila kitu tunachokifanya. Na ndio maana kila anachokifanya kwa mashabiki kina wini. Kwenye mashabiki bora kawini yeye kazi yake.
Sawa.
Juzi tumefungwa mara 6 na nyuma mwiko. Ahmed kaongoza jopo lake, kaongozana na mashabiki wake, kamfunga nyuma mwiko. Kwa hiyo ni mtu ambaye Mungu anamnyoshea baraka. Nimwambie tu kakaangu aishi miaka mingi sana, kwa sababu na mchango wake katika hili Ahmed amesapoti.
Na mchango wake hapa pia ulikuwa mkubwa.
Inawezekana kwa maneno, inawezekana kwa ushauri, kwa sababu ninachokifanya kiko ndani ya katiba yetu ya Simba. Hili tulilolifanya, katiba ya Simba inasema matawi kazi yao kushauri klabu na viongozi, yani kushauri viongozi wa klabu na matawi kazi yao kuhakikisha wanapambana klabu yao inafanya mambo mema pale inapoharibikiwa. Hili tulilolifanya kama watu wa matawi ni jambo jema, kwa sababu tumeitakia kila laheri timu yetu. Kama kuna kiongozi imempeni kufanya hili tendo, tunaomba atusamehe hapa mpaka umul kiyama. Na sisi viongozi ambao hawajatupa ushirikiano tunawasamehe hapa mpaka umul kiyama. Lakini kama kuna mabaya wameyafanya,
Ndipo yatawarudia.
kama kuna mabaya wameyafanya, basi wallahi jua kisomo hiki kiko mlangoni kwako. Ukifungua mlango basi kimevamia ndani kwako.
Tushuhudie makubwa Shabani kwenye hili.
Mimi sio Mwenyezi Mungu. Nimemuomba Allah na nasubiri Allah anijibu. Na kila aliyekuwa hapa ambaye usingizi wake jana hajalala, na kila aliyekuwa hapa kilio chetu cha kwenye maombi, tumeomba hadi wale waliokuwa wanalia kwa machungu ya Simba kufungwa. Tumeomba mpaka wale waliopoteza maisha kwa sababu ya Simba kufungwa. Machozi yale yapokelewa na Mwenyezi Mungu kwenye kisomo hiki cha leo. Waliodiriki kufanya vitendo vya uchafu ili Simba watu walie, waliodiriki kufanya vitendo vya uchafu ili Simba watu wafe, basi wallahi alalbadili ile, wallahi alalbadili ile, wallahi alalbadili ile iwafikie bila hata kikwazo inshallah.
Bana, nikushukuru sana Shabani, tumezungumza mengi sana kimichezo. Next time tutakuja kuendeleza mwendelezo kwa kuzungumza mengi sana kimichezo. Nikushukuru ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu zangu wa Cawabe Media, mnafanya kazi mzuri. Tuambie tu, Watanzania wengi wanahitaji maneno mazuri kutoka kwetu na kwenu.
Sawa.
Interview za watu ambao wanazungumza vitu vya kupotosha achaneni nazo. Kila mtu kweli ana upeo wake wa kusema, lakini kwanza tulinde nchi yetu katika amani, lakini la pili tukipendana itakuwa vizuri zaidi. Nimeenjoy juzi baada ya kuona mashabiki wa klabu ya Simba na Yanga wamekutana wakaenjoy, hata kama kuna watu wengine nilikuwa kuna jukumu hili.
Hatujakuona juu.
Kwa hiyo kuna wenzangu walienda kufanya, yani kimwili nilikuwepo kule.
Mambo yalikuwa mengi.
Kila kitu, yani kiroho na kila kitu ilikuwa kule. Lakini na huku nilikabidhiwa majukumu mengine. Hata kaka yangu Ahmed anajua kwamba kuna jukumu nilikuwa nalo, ndio maana hata jukumu hili kaka yangu amenipa ushauri na kuna vitu kasapoti, kwa sababu Ahmed anajua umuhimu wa hili zoezi linafanywa na watu ambao yeye wamemzunguka ambao ni mashabiki na wanachama.
Shabani.